Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Zaburi 127 mstari wa kwanza, Biblia inasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Haleluya. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunahitaji ulinzi wa Bwana, tunahitaji baraka kutoka katika mkono wa Mungu. Fumba macho uombe pamoja na mimi maombi haya ili kuweza kuombea familia yako na nyumba yako. Bwana Yesu, Mungu mzuri, Mungu mwaminifu, Bwana uliye kiongozi na msaada wa maisha yetu. Ninakushukuru kwa sababu ya ulinzi wako ambao umetulinda katika maisha yetu. Asante kwa kutulinda tokea ulipotuumba tumboni mwa mama zetu mpaka sasa. Wewe ni Ebeneza. Asante kwa sababu ya matendo yako makubwa ambayo umetenda katika maisha yetu. Hakika wewe ni Mungu wa kuabudiwa, Mungu wa kusifiwa. Ninaiweka nyumba yangu mikononi mwako. Ninaomba uilinde, ninaomba uitunze, ninaomba uibariki. Bariki kila kona ya nyumba yangu, bariki uchumi, bariki afya. Tuepushe na magonjwa ya kila namna. Tuepushe na hila za shetani kwa kila namna. Maana shetani amepanga mabaya juu ya familia yangu. Shetani amepanga mabaya juu ya nyumba yangu. Lakini najua Mungu wewe umepanga mema juu ya nyumba yangu. Umepanga mema juu ya familia yangu. Ninaomba uilinde na uitunze. Tuepushe na magonjwa ya namna zote. Tuepushe na laana, balaa na mikosi ya namna zote. Ninaomba Bwana utuzingire kwa damu yako ya thamani. Naomba Bwana ututunze kwa nguvu zako za thamani. Najua Mungu wewe unaweza na hakuna aliye kama wewe. Naomba ulinde. Linda, nilinde mimi. Linda mke wangu. Linda familia yangu kwa ujumla. Linda ndugu, jamaa na marafiki. Walinde pia majirani. Najua wewe unaweza na hakuna aliye kama wewe. Shetani hana nafasi wala mamlaka juu ya familia yangu. Naomba Bwana utubariki katika kazi za mikono yetu. Mungu, kusiwepo shida ya upungufu wa chakula, kusiwepo shida ya magonjwa katika familia yangu. Najua Bwana wewe unaweza na hakuna aliye kama wewe. Daima nitalishukuru na kulihimidi jina lako kwa matendo makubwa ambayo umetenda katika familia yangu. Ninajua e Yesu, na ninakuomba kwa sababu nimekushuhudia ukitenda mambo makubwa katika maisha yangu. Wewe ndiye uliyeniponya na ugonjwa ule. Wewe ndiye uliyeniepusha na mabalaa yote, na hata sasa ni Mungu ambao unanilinda na utaendelea kunilinda na kulinda familia yangu. Wewe uliyemponya Bartimayo kipofu, ni Mungu ambaye ulimponya kijana yule aliyekuwa na mapepo amepagawa kando ya mto wa Grasi. Nakushukuru Mungu kwa sababu wewe unaweza na utakuwa pamoja nami katika familia yangu. Ninaomba Bwana uibariki, bariki maisha yangu. Bwana tulinde na tuepushe na ajali za kila namna. Tuepushe na nuksi na mabaya ya kila namna. Najua Mungu wewe unaweza na hakuna aliye kama wewe. Tulinde Baba, tutunze. Baba tulinde, tupe kila jema, tupe baraka zako. Nasi Baba tunaahidi kukaa kwako katika maisha yetu yote milele na milele. Tunaahidi kutokukosea Bwana, tutalinda maisha yetu dhidi ya hila za shetani, na tunaomba Roho wako Mtakatifu atutie nguvu na kutupa msaada katika kukaa kwako. Nahitaji Mungu tukae kwako siku zote za maisha yetu, tukae katika uwepo wako. Ututunze Bwana na utulinde, tuwe wako Jehova. Tunaamini Mungu utafanya hivyo. Yote tumeyaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba kama unahitaji maombi zaidi, ushauri, maombi na maombezi, kama una changamoto yoyote, wasiliana nami kwa simu namba 07866142 mwisho 10. Namba hii unaweza kuitumia WhatsApp ama ukapiga ama kwa kutuma ujumbe mfupi, na Mungu akubariki. Lakini usiache kusubscribe kwenye chaneli yetu ya YouTube ili kuweza kupata maombi zaidi na matukio mengine ambayo tutaendelea kuyafanya. Lakini pia karibu katika wakati na wasaa wa maombi kila siku ya Jumamosi saa 3 asubuhi. Lakini pia maombi na maombezi siku ya Jumapili muda wa saa 11 jioni. Karibu sana, endelea kusubscribe, endelea kushare ili na wengine waweze kupata huduma hii, na Mungu akubariki. Amen.